Dodoma kila ukikaa mwezi mmoja ukija unashangaa upya kwa huku umeona hili silijui na wewe uko hapo hapo Dodoma, kutokana na kazi nzuri na kubwa ambayo kiongozi wetu mkuu anaifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwekeza fedha nyingi katika miundombinu katika jiji letu la Dodoma, makao makuu ya nchi. Tumeona majengo, tumeona miundombinu ya maji, tumeona umeme na vitu vingine, lakini leo tumeona barabara. Na tumechukua kipande kidogo tu cha sehemu ya kutembelea barabara, lakini niwaambie TARURA, kila tulikoenda leo mimi nilikuwa naona mambo mapya na ninashangaa huu tena mji umetokea lini, kutokana na kazi nzuri na kubwa inayofanywa. Kwa kweli nimwambie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wanadodoma tunasema asante sana kwa sababu ameamua kuweka sura ya makao makuu kwa viwango halisi. Lakini nimefurahi sana kuona barabara sasa zinawekwa maeneo ya kutembea kwa miguu, kitu ambacho kwa jiji la Dodoma tunaona maeneo mengi watu wanavuka na barabara, na uongezeko la magari limekuwa kubwa, kwa hiyo linachangia sana aidha ajali na vitu vingine. Kwa hiyo hilo limenifurahisha. Lakini barabara karibu zote zina mpango wa kuweka taa pembeni ya barabara. Hiyo ndio miji ya kisasa anayotaka Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Dodoma ni makao makuu, ni mji wa kisasa. Sasa yako mambo niendelee kusisitiza. Mara ya mwisho tulipotembelea barabara za TARURA mwaka jana, nafikiri Novemba au lini, hizi za hapa jiji, tulielekeza kuwa kila barabara pia iwe na mpango wa kuweka kupanda miti pembeni ya barabara. Katika maelezo yenu hilo sijalisikia sana mkilieleza, aidha mmesahau, aidha sijui, siseme chochote, lakini niendelee kusisitiza tena. Na nilipokuwa nimeelekeza mwanzo, tulikuwa tunasema hawa wakandarasi wanaojenga, mfano hii barabara moja tunasema mtu anapata bilioni hata 1.7, lakini kupanda ile miti inaweza isifikie hata milioni 10 labda na kuitunza. Kwa hiyo ni kama sehemu ya CSR ya yule mkandarasi, anapojenga barabara anapanda na miti anaimwagilia, ili anapotukabidhi barabara na ile CSR yake ya utunzaji wa miti ambayo itapendezesha mji wetu iwe imekamilika. Dodoma ni pazuri, huu upendezeshaji wa mji ni kati ya vipaumbele vya mkoa wa Dodoma, lakini unapokuja jiji sio kitu cha hiari, ni lazima wote tuungane kupendezesha mji katika barabara zetu. Lakini pia yako maeneo mengi ambayo yameharibika haribika. Sasa niwakumbushe kuwa sasa tunakoelekea zile mvua nyingi zinaendelea kuisha au kupungua au kuisha. Nitoe wito makandarasi ambao bado wana kazi, hemu wafanye kazi sasa, tutoe shime, wafanye kazi kwa haraka, wafidie muda ule walioupoteza wakati wa mvua. Hiyo ni moja. Lakini maeneo yaliyoharibika kwa kiwango kikubwa, sasa hemu turudi kwa wananchi haraka kuweza kuwatengenezea angalau maeneo yale yasiyokuwa yanapitika yaweze kupitika. Yako maeneo tu ni ya kujaza vifusi. Najua mlipata vihela kidogo kwa ajili ya kutengeneza athari iliyotokana na El Nino. Sasa tuone matokeo ya vile vihela kidogo maeneo ambayo yaliharibika kwa kiwango kikubwa, ili wananchi waweze, maeneo mengi yaweze kupitika na wananchi waendelee na shughuli zao za kusafirisha mazao, za kufanya biashara na mambo mengine. Hilo ningependa pia nipate taarifa kwa kiasi gani tumeweza kulifanya, maana sasa mvua ile imeisha na wananchi waendelee na maisha yao kama kawaida.